Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
MUHAMEDI HUSENI Tshabalala, kapteni, mambo vipi?
Poa poa.
Hongereni kwa kuweza kuingia robo finali. Ni mchezo wa aina gani dhidi ya Gendarmerie?
Shukrani. Mchezo ulikuwa mgumu lakini hatimaye tumepata matokeo mazuri. Yeah.
Ulivyoingia half time mchezo ulikuwa ni mgumu sana kipindi cha kwanza, lakini uvirudi kipindi cha pili, wewe ndio mchezaji wa kwanza kuinua mashabiki wa Simba kwamba shangilieni, huyu anaenda kufa. Kitu gani kikupa confidence ya kusema kwamba mashabiki shangilieni, huyu lazima afe?
Kwanza tupo nyumbani, hatutakii kuwa kinyonge, na mashabiki wa Simba tumewazoea kuwa ni watu wa muda wote wa watu ambao wana support timu yao. Kwa hiyo kitendo kile nafikiri pia wao kuinuka kikatupa nguvu na sisi wachezaji kuingia katika kipindi cha pili na hatimaye umeona tumepata matokeo mazuri.
Mashabiki walikuwa ni wengi sana, mlitegemea hichi kitu kuona mashabiki wengi na kutangana na muda ulipangwa ni saa 4?
Kikubwa mashabiki wa Simba nafikiri game hata ingepangwa saa 8, wao kusupport timu yao ni jambo ambalo wanalijua hilo. Kwa hiyo tunawashukuru na tutaendelea kufanya vizuri ili kuweza kuwapa moyo zaidi wa kuweza kutusupport.
Mnavyocheza kimataifa ni tofauti mnavyocheza kwenye ligi. Maandalizi yanakuwa ni tofauti kwa maana ya mechi international game mnacheza na watu ambao akili zao ni kubwa kama nyinyi, ama ligi bado hamjarudi kwenye set yenu.
Nafikiri kimataifa kikubwa mbinu zinakuwa ni nyingi sana, yaani watu wanakuwa wanashindana sana mbinu, lakini yote kwa yote nafikiri wenye mbinu nzuri ndio ambao wanafaulu. Kwa hiyo si leo tumefaulu.
Mmefaulu, mmeingia robo finali. Tutegemee spidi hii inarudi kwenye ligi?
Yeah, hicho ndio kikubwa. Nafikiri ushindi wa leo ni hamasa kubwa katika mechi za ligi.
Mipango yote labda ya kutetea ubingwa wenu kwa mara ya 5.
Yeah, hilo ndo jambo la muhimu na jambo la mwisho, nafikiri ndo mission yetu kubwa. Ili Champions League nini Confederation nafikiri tumemaliza, kwa maana ya kwamba tushaingia hatua ya robo finali. Nafikiri tunajipanga kuelekea Tanga kwa ajili ya Tanga pamoja na Moshi kwa ajili ya kupata pointi 6 ambazo zitatupeleka sisi katika ukaribu wetu wa kutetea ubingwa wetu.
Unaonekana umeumia, vipi hali yako sasa? Mashabiki wa Simba wanataka kufahamu.
Ya, niko poa, naendelea vizuri alhamdulillah. Ni swala la muscles lakini niko fresh.
Kwa hatutarajii kuona kwamba likikuweka nje ya uwanja.
Nini?
Utarajii kuona kwamba likikuweka nje ya uwanja ni kama utakosa kwenye mchezo ijayo.
Hapana, nafikiri ni swala la muscles na kikubwa nafikiri nitafuata ushauri wa madaktari, watakavyoniambia ndivyo ambavyo nitafuata.
Tshabalala, kwa kifupi labda, na nimechelewa mimi. Tathmini yako kwa mchezo huu baada ya kuifunga UC Gendarmerie. Mwanzoni mlionekana mnashambulia sana kipindi cha kwanza, lakini mkakosa kupata matokeo kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili mambo yakawa tofauti. Unadhani nini kilipelekea kuwazuia kipindi cha kwanza msipate magoli?
Kikubwa nafikiri wenzetu walikuja kwamba hawana cha kupoteza, ndio maana umeona game ilikuwa ngumu kipindi cha kwanza, lakini na target ya mwalimu tu kuingia kipindi cha kwanza tuimalize game kipindi cha kwanza, lakini haikuwa hivyo. Nafikiri tumerudi kipindi cha pili tumeweza kuimaliza game.
Kawaida Simba wakitoka mapumziko wakirudi wanafanya warm up kidogo wanaingia, lakini hii mliingia moja kwa moja. Labda kuna kitu gani mliongea katika vyumba vya kubadilishia nguo baada ya kukosa matokeo kipindi cha kwanza?
Kikubwa tulizungumza kwamba hii mechi tupo nyumbani, lakini hakuna nafasi yoyote itatufanya sisi tufuzu zaidi ya ushindi. Kwa hiyo tuingie kwa kushambulia kama tulivyoanza kipindi cha kwanza. Yeah.
Shukrani sana.
Asante sana.
Asante sana.
MUHAMEDI HUSENI Tshabalala, kapteni, mambo vipi?
Poa poa.
Hongereni kwa kuweza kuingia robo finali. Ni mchezo wa aina gani dhidi ya Gendarmerie?
Shukrani. Mchezo ulikuwa mgumu lakini hatimaye tumepata matokeo mazuri. Yeah.
Ulivyoingia half time mchezo ulikuwa ni mgumu sana kipindi cha kwanza, lakini uvirudi kipindi cha pili, wewe ndio mchezaji wa kwanza kuinua mashabiki wa Simba kwamba shangilieni, huyu anaenda kufa. Kitu gani kikupa confidence ya kusema kwamba mashabiki shangilieni, huyu lazima afe?
Kwanza tupo nyumbani, hatutakii kuwa kinyonge, na mashabiki wa Simba tumewazoea kuwa ni watu wa muda wote wa watu ambao wana support timu yao. Kwa hiyo kitendo kile nafikiri pia wao kuinuka kikatupa nguvu na sisi wachezaji kuingia katika kipindi cha pili na hatimaye umeona tumepata matokeo mazuri.
Mashabiki walikuwa ni wengi sana, mlitegemea hichi kitu kuona mashabiki wengi na kutangana na muda ulipangwa ni saa 4?
Kikubwa mashabiki wa Simba nafikiri game hata ingepangwa saa 8, wao kusupport timu yao ni jambo ambalo wanalijua hilo. Kwa hiyo tunawashukuru na tutaendelea kufanya vizuri ili kuweza kuwapa moyo zaidi wa kuweza kutusupport.
Mnavyocheza kimataifa ni tofauti mnavyocheza kwenye ligi. Maandalizi yanakuwa ni tofauti kwa maana ya mechi international game mnacheza na watu ambao akili zao ni kubwa kama nyinyi, ama ligi bado hamjarudi kwenye set yenu.
Nafikiri kimataifa kikubwa mbinu zinakuwa ni nyingi sana, yaani watu wanakuwa wanashindana sana mbinu, lakini Yote kwa yote, nafikiri wenye mbinu nzuri ndio ambao wanafaulu. Kwa hiyo si leo tumefaulu.
Mmefaulu, mmeingia robo finali. Tutegemee spidi hii inarudi kwenye ligi?
Yeah, hicho ndio kikubwa. Nafikiri ushindi wa leo ni hamasa kubwa katika mechi za ligi.
Mipango yote labda ya kutetea ubingwa wenu kwa mara ya tano.
Ya, hilo ndo jambo la muhimu na jambo la mwisho, nafikiri ndo mission yetu kubwa. Ili Champions League nini Confederation nafikiri tumemaliza, kwa maana ya kwamba tushaingia hatua ya robo finali. Nafikiri tunajipanga kuelekea Tanga kwa ajili ya Tanga pamoja na Moshi kwa ajili ya kupata pointi 6 ambazo zitatupeleka sisi katika ukaribu wetu wa kutetea ubingwa wetu.
Unaonekana umeumia, vipi hali yako sasa? Mashabiki wa Simba wanataka kufahamu.
Ya, niko poa, naendelea vizuri alhamdulillah. Ni swala la muscles lakini niko fresh.
Kwa hatutarajii kuona kwamba likikuweka nje ya uwanja.
Nini?
Utarajii kuona kwamba likikuweka nje ya uwanja ni kama utakosa kwenye mchezo ijayo.
Hapana, nafikiri ni swala la muscles na kikubwa nafikiri nitafuata ushauri wa madaktari, watakavyoniambia ndivyo ambavyo nitafuata.
Shabalala, kwa kifupi labda, na nimechelewa mimi. Tathmini yako kwa mchezo huu baada ya kuifunga UC Gendarmerie. Mwanzoni mlionekana mnashambulia sana kipindi cha kwanza, lakini mkakosa kupata matokeo kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili mambo yakawa tofauti. Unadhani nini kilipelekea kuwazuia kipindi cha kwanza msipate magoli?
Kikubwa nafikiri wenzetu walikuja kwamba hawana cha kupoteza. Ndio maana umeona game ilikuwa ngumu kipindi cha kwanza, lakini na target ya mwalimu tu kuingia kipindi cha kwanza tuimalize game kipindi cha kwanza, lakini haikuwa hivyo. Nafikiri tumerudi kipindi cha pili tumeweza kuimaliza game.
Kawaida Simba wakitoka mapumziko wakirudi wanafanya warm up kidogo wanaingia, lakini hii mliingia moja kwa moja. Labda kuna kitu gani mliongea katika vyumba vya kubadilishia nguo baada ya kukosa matokeo kipindi cha kwanza?
Kikubwa tulizungumza kwamba hii mechi tupo nyumbani, lakini hakuna nafasi yoyote itatufanya sisi tufuzu zaidi ya ushindi. Kwa hiyo tuingie kwa kushambulia kama tulivyoanza kipindi cha kwanza. Yeah.
Shukrani sana.
Asante sana.
Asante zaidi kwa kuweza kutusupport.
Mnacheza kimataifa ni tofauti mnavyocheza kwenye ligi. Maandalizi yanakuwa ni tofauti kwa maana ya mechi ya international game mnacheza na watu ambao akili zao ni kubwa kama nyinyi, ama ligi bado hamjarudi kwenye sote yenu.
Nafikiri kimataifa kikubwa mbinu zinakuwa ni nyingi sana. Yaani watu wanakuwa wanashindana sana mbinu. Lakini yote kwa yote nafikiri wenye mbinu nzuri ndio ambao wanafaulu. Kwa hiyo si leo tumefaulu.
Mmefaulu, mmeingia robo finali. Tutegemee spidi hii inarudi kwenye ligi?
Yeah, hicho ndio kikubwa. Nafikiri ushindi wa leo ni hamasa kubwa katika mechi za ligi.
Mipango yote labda ya kutetea ubingwa wenu kwa mara ya tano.
Ya, hilo ndo jambo la muhimu na jambo la mwisho, nafikiri ndo mission yetu kubwa. Ili Champions League nini Confederation nafikiri tumemaliza, kwa maana ya kwamba tushaingia hatua ya robo finali. Nafikiri tunajipanga kuelekea Tanga kwa ajili ya Tanga pamoja na Moshi kwa ajili ya kupata pointi 6 ambazo zitatupeleka sisi katika ukaribu wetu wa kutetea ubingwa wetu.
Unaonekana umeumia, vipi?